Kwa hiyo wakati huku makala anapiga hii, wao bwana endelea na uchaguzi na kufocus katika uchaguzi wa za mitaa.
Wao wanaendelea na siasa, mambo yanaendelea. Ndio bana, sawa.
Morning Express.
Tucheki bungeni kidogo.
Tuanze tu bungeni.
Serikali imeshauriwa kuboresha mazingira na maslahi ya askari polisi ili kuongeza ufanisi na utendaji kazi wa polisi katika mapendekezo ya mpango wa taifa wa mwaka 2024 2025 2026. Sasa hayo yamesemwa jana Jumatano Novemba 6, 2024 na mbunge wa Bahi CCM Kenneth Nolo wakati akichangia mpango huo wa serikali.
Na kwamba tutakuwa tuna ulinzi wa kutosha kwenye mipaka yetu, tutakuwa na uwekezaji katika miundombinu mikubwa, lakini kama bado hatujaimarisha usalama ndani ya nchi, hatutaweza kupata wawekezaji ipasavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mpango huu wa bajeti, mimi nashauri fedha nyingi zipelekwe kwenye usalama wa ndani ya nchi yetu, kwa maana kwanza ya kuboresha na kuleta mapinduzi makubwa katika jeshi letu la polisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi zilizoendelea si lazima polisi aonekane mtaani. Polisi anataka akae kwenye control room, aangalie mtaa ule ni nini kinafanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatujaweka kamera kwenye mitaa yetu. Na kuna watu wanasema si vizuri kugombana na watu kwa sababu ukitembea mtaani hakuna kamera inayokumulika. Kwa hiyo unaweza kufanyiwa jambo lolote. Mimi naishauri serikali, ili nchi yetu tuwe na usalama, tuwe na uhakika, ni lazima tuwekeze katika kufunga kamera katika mitaa yote.
Morning Express.
Mbunge wa Bahi huyo kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Kenneth Nolo akipendekeza mambo kadhaa kuhusiana na polisi, lakini pia namna mitaa yetu inaweza kuwa na kamera ili usalama uwe mkubwa zaidi bana.
Ndio jeshi la polisi. Kamera
Ndoto za kila taifa kuwa na usalama wa aina hiyo.
itasaidia. Nakumbuka pia hata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama si mwanzoni mwaka huu basi mwishoni mwaka jana, ni moja jambo alizungumza wakati anazungumza na jeshi la polisi. Sawa bwana eh? Katika moja ya uzinduzi akiwaambia bwana, teknolojia jambo la msingi sana tunapoelekea kama tutakuwa na ishu ya kamera hizo, sio tu mitaani na kwenye barabara hizi na vitu kama hivyo.
Ni barabara zetu.
Nakumbuka ilikuwa gumzo sana, lakini nimeona Arusha wamefanya hivyo kwa baadhi ya mitaa.
Nakumbuka.
Sijafahamu Dar es Salaam ile kinagaubaga, ila Arusha tulikuwa tunaona wakiziachia zile namna ambavyo baadhi ya mitaa wanaikagua kupitia kamera.
Bado. Hapo ni jambo ambalo linawezekana sana.
Yes, ni jambo ambalo muhimu na wakati mwingine itatusaidia sana mjomba.
Inawezekana sana.
Hata hizi kesi hizi ndogo ndogo za ajabu ajabu hizi.
Ndogo, nani alimuibia nani, alimpiga nani, mtu aliuawa sehemu na siojulikana, si nini.
Si kama nani? Wow. Yani
Kamera tu zinaangalia bana ni eneo gani, zoom hapo, tuletee sura zao hapa tuondoke nao.
yes, chap yani. Pap au hapa picha zao hizi mnaziachia bwana, watu tunawatafuta, mtu ukikutana naye afanye tukio fulani tuna hivyo.
Wahusika basi tumalize. Walifanya tukio eneo fulani basi.
Au pia sio hivyo tu mjomba.
Tuanze na maeneo muhimu.
Sio hivyo tu mjomba, inaweza kuwa sehemu nzuri ya jeshi la polisi wenyewe kuona yani kwamba mtaa fulani sasa hivi kuna jambo linaendelea, haraka mawasiliano kwa kituo cha polisi kipo karibu, wakazuia, mambo yanakuwa mazuri.
Tuende tukafanye jambo. Mambo yakafanyika.
Nafikiri ni moja hoja nzuri.
Morning Express.
Haya bana, wakati tukiendelea kumalizia malizia Morning Express na wewe ukituandikia maoni yako kupitia mitandao ya kijamii na kule YouTube tunakopatikana live bana.
Ndio, ndio.
Mgombea urais Kamala Harris hatimaye akampigia simu mshindi wa urais Marekani,
Kakubali aishe namna hii.
Donald Trump.
Kwa hiyo